Tunapinga mfumo mzima wa bunge ambao unaendeshwa na Ndugai pamoja na naibu wake Spika Dr. Tulia Ackson. Sisi wanawake wa mkoa wa Mbeya tumebeba masikitiko makubwa kwa kuona spika anakanyaga katiba, spika anavunja katiba ya nchi, Spika Ndugai analidhalilisha bunge. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilitoka hadharani kuwakataa wabunge 19 kwamba hakikuwapeleka bungeni. Kimetoka hadharani kuongea na waandishi wa habari, nchi nzima inajua, dunia inajua. Lakini cha kushangaza, Ndugai ameendelea kuvunja katiba kwa matakwa yake binafsi, kwa maslahi binafsi, sio kwa nchi. Sisi wanawake wa Mbeya tunasema Ndugai aache kukanyaga katiba, aache kuliharibu bunge, asimamie haki, atende haki. Ndugai afuate utaratibu kama watangulizi wake walivyokuwa wanafanya. Ninakumbuka Kafu iliwafuta wanachama wa bunge wake, bunge liliwatoa wale wanachama kwa sababu hawakuwa na chama. Pia chama cha CCM kilimfuta Sophia Simba wanachama, pia bunge likamondolea uhalali wa ubunge wake Sofia. Sasa ni kwa nini Chadema anawang'ang'ania watu wasiokuwa na chama? Sisi Tanzania hatuna mgombea binafsi, lakini sisi Mbeya tunasema hatutakuwa tayari, hatutamvumilia Ndugai. Tuko tayari kutembea mpaka Dodoma kuhakikisha Ndugai anaweza wa kuwatoa wale wanawake ambao sio wabunge katika bunge lile, kwa sababu wanaharibu hela za walipa kodi. Tulia Ackson amejaribu kuminya uhuru wa watu bungeni. Kishoa amesimama kwamba yeye ni mbunge asiyekuwa na chama, lakini yeye anamlazimisha kwamba afute kauli. Tunaomba Tulia Ackson, sisi Mbeya ni sehemu ya demokrasia. Sisi Mbeya ni wakarimu, huwa hatupendi kuvuruga vuruga vitu, kwa sababu tunatambua unapokuwa unalazimisha kitu ambacho hakiko sahihi ni kuvunja katiba. Asituzalilishe Mbeya Tulia. Yule ni mtu mzima, aliongea akiwa na akili timamu, na ndio maana yuko pale akasema hana chama. Sasa yeye Tulia Ackson anamwambia afute kauli. Alimdhalilisha yule mwanamke kwa sababu alisema kile ambacho anakijua, kwa sababu anafahamu kwamba Chadema iliwafukuza.
Ya nchi. Ili uwe kiongozi wa siasa, ili uwe mwanasiasa, ni lazima upitie chama chochote cha upinzani. Kwa hiyo tunashangaa na tunajiuliza, ni nini kinaendelea katika taifa letu? Ni nini kinaendelea katika nchi yetu? Chama kimewakataa wabunge, lakini taifa na uongozi wakiongozwa na Ndugai amewashikilia kwa kuwaweka kama ni wabunge. Je, wabunge wao wako kwa tiketi ya chama gani? Sisi Chadema tumewakataa. Ndio maana wakina mama tuko hapa tunasema leo, Ndugai, hapo uliposikiliza sauti ya wanawake.
Yes.
Taifa litokaa kimya, Mungu hatonyamaza.
Yes.
Tenda haki kwa Watanzania, tenda haki kwa wanawake wa Tanzania, tenda haki katika taifa hili.
Kitu cha kwanza mwanamke anatakiwa ujitambue. Mwanamke ambaye anaitwa itwa anavutwa vutwa ni yule mwenye hana msimamo. Wale waliitwa kwa sababu hawana msimamo, ndio utakuta hata ndoa zao zinawasumbua. Kwa sababu mwanamke unayeitwa unasema twende huku kwa ajili ya pesa, ujue hata mwanamke kwenye ndoa hawezi kukaa, ataitwa tu nje, ataacha ndoa yake na ataacha watoto. Hao viongozi sisi tuliwachagua, tukiwa sisi ndio wapiga kura. Tuliwachagua, tulilala usiku, tuliamka, lakini wanakuja kutusaliti. Kiujumla ni wasaliti, na kule Dodoma hatuwataki, hatuwataki kabisa, walienda kwa ajili ya shida.